Nalipongeza zoezi hili la kisheria ambalo limekuwa likiendelea katika wilaya yetu ya Ubungo, na leo nimeona nitembelee hapa nijionee uhalisia. Nimekutana na wananchi ambao wamekuja kupata msaada wa kisheria. Ni jambo la msingi kwa sababu wananchi wetu wengi wana changamoto ambazo wamekosa haki katika ngazi za msingi, kuanzia kwenye maeneo ya serikali za mitaa, aidha kwenye ngazi za kifamilia, ngazi za jamii, kuja kwenye ngazi za kata, ngazi za kiwilaya. Kwa hiyo maeneo pekee ambayo yanaweza yakawa msaada ni ofisi za mkuu wa wilaya, lakini tukishirikiana na wadau hawa ambao ni wanasheria katika kuwasaidia hawa wananchi kupata haki zao za msingi. Nature ya migogoro hii mingi imejikita kwenye mambo ya kisheria. Sasa ni lazima upate ushauri wa kisheria katika utatuzi wa migogoro ya kisheria. Kwa hiyo zoezi hili limeenda vizuri na limefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Nimeelekeza waratibu kwamba kwanza nipate kero ngapi ya leo, wamesikiliza wananchi wangapi ambao wamejitokeza katika kuhitaji msaada wa kisheria. Nikishapata hiyo takwimu nitatengeneza kanzidata ya wilaya ambayo itasaidia kupata takwimu halisi tuna wananchi wangapi wanaohitaji msaada. Na wakikwama hapa, nimeelekeza siku ya Alhamis nikutane nao wote ambao hawakuweza kutatuliwa matatizo yao ili mimi niweze kutatua kero na changamoto zao. Kuanzia saa 2 siku yoyote, saa 2 asubuhi mpaka saa 3 saa 4 nakuwa nasikiliza kero ndani ya ofisi. Baada ya hapo nakwenda field. Lakini siku ya Alhamis nimeitenga maalum kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi.
Naitwa Agustine Emmanuel Kitindi. Nimefurahi kukutana na zoezi hili na nashukuru serikali kwa ujumla na viongozi wote kwa kutusaidia sisi wengine kutupa msaada wa sheria. Kwa hiyo nimeridhika na huduma yenu na nimepata mwongozo mzuri wa kufuatilia sheria niliyoifuatilia hapa. Nimefurahi sana na nimepata imani na serikali yetu. Najua nitapata msaada wa kisheria zaidi. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Masuda Suman Salum, natokea Kibamba CCM. Kwa kweli zoezi hili huyu rais wetu Mama Samia amefanya la maana sana. Unajua mtu unaweza ukakosa haki yako hivi hivi, ukanyimwa haki yako hivi hivi, kutokana kuna watu wengine maskini hawana uwezo wa kumweka wakili wa kujitegemea. Sasa anaweza akadhulumiwa mali yake hivi hivi, lakini huyu mama kwa kweli anakuja na mfumo mzuri, na sisi tunamwombea Mungu azidi kumjalia, atujali sisi wanyonge, azidi kutuona na Mungu atambarikia, atamjalia. Tunao hii muda huu mwaka unakuja uchaguzi atapita tu, kwa vile anatuendeleza vizuri. Watu kweli, watu wanadhulumiwa babu, tunadhulumiwa. Haki yako unaweza ukanyimwa hivi hivi. Na hili zoezi leo na sio leo tu, leo linaendelea.
Lengo la kuja kwenye mkutano huu, nawashukuru, namshukuru Mama Samia na uongozi wake waliotuletea swala hili kwa sababu la kisheria, kwa sababu watu wengi tuna changamoto, na pia na mimi nilikuwa na changamoto yangu, nilikuwa sijui nianzie wapi, lakini nimekuja nimeelekezwa na nimepata ufafanuzi kwamba nianzie wapi. Kwa hiyo mimi nawashukuru uongozi wote na kikao kizima.
Naitwa Wakili Menegati John Nyamoronga. Tulikuwa na zoezi la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo, na zoezi limefanyika vizuri, limeenda vizuri sana kwa msaada wa Samia Legal Aid ambao wananchi wengi wamejitokeza na wamepata msaada. Kimsingi niseme jambo limekwenda sawa sawia, na tunashukuru taasisi ambayo imefanya jambo hili kutokea. Wito wangu kwa wananchi kwa wilaya zingine hapa Dar es Salaam, waje pale ambapo zoezi hili linapotangazwa kwamba linatokea au linafanyika, ili waweze kupata msaada wa kisheria. Msaada huu unatolewa bure bila gharama yoyote, na tuko tayari kuwasikiliza na tumewasikiliza hao ambao wamejitokeza.
Kwa majina naitwa Wakili Roslyn Munuo. Nimefika hapa katika viwanja vya Bakhresa Manzese. Tumekuja kwa ajili ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa.
Watu wamejitokeza waliposikia kwamba kuna huduma ya msaada wa kisheria unatolewa, na tumeweza kuhudumia baadhi ya wateja na wengine ambao tulishindwa kwa sababu ya muda, kwa sababu walikuwepo wengi, tumewaelekeza mahali ambapo wanaweza kutufikia ili kupata msaada wa sheria. Lakini katika kuwapa msaada wa sheria tumekutana na mashauri mbalimbali na malalamiko mbalimbali ya wateja, mengi yalikuwa yakihusiana na mirathi, mambo ya familia pamoja na madai ambayo mengi.